Halo, mama mkwe. Ah, mama mkwe, mi kusema ukweli yake, mi nimechoka na huyu msichana wenyu kabisa. Nimechoka. Yaani nimefika mwisho kabisa. Imagine mama mkwe, siku hizi msichana wenyu ameanza kukula Big G. Na venye anakula sijui kuna venye anaifanya aje, alafu inatoa kitu kama kiballoon, alafu kinalipuka puf. Kikishalipuka anafurahi, anacheka. Ai, sasa nashindwa huyu nini mbaya naye. Haya, usiku ikifika, unajua ametafuna hiyo Big G mchana yote. Usiku ikifika, anachukua hiyo Big G anaweka chini ya kitanda. E, anafinyilia chini ya kitanda. Ndio asubuhi akiamka anaendelea na hiyo Big G. Mchana yote ndio huyo msichana wenyu anashinda akiona Cocomelon. E, hii Cocomelon ya watoto hii. Hiyo ndio kitu anashinda akiwatch. Haya, juzi akaniambia nini? Twende tao. Si mimi tukaenda. Ndio huyo akanipeleka wapi? Uhuru Park. Kufika huko kaanza kulia. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia anataka kwenda kwa Bouncing Castle wacheze na watoto. Yaani nakwambia nilichoka. Hey, ikabidi ameenda hapo kwa Bouncing Castle akacheza na watoto. Kidogo kidogo akaniambia nisaidie 50 bob na nifanyie kitu. Akatoka akaenda. Kurudi amechorwa chorwa kwa uso kama mtoto. Imagine anachorochorwa kwa uso, zile vitu za watoto anachorochorwa. Akaniambia aturudi wapi? Nyumbani. Kurudi nyumbani tukapitia hapo KICC. Akaniambia anataka kupigwa picha kama ameshikilia KICC hivi kwa kichwa. Just imagine mama mkwe. Yaani nakwambia huyu msichana yenyu amenifika kabisa kabisa. Yaani vitu zenye anafanya hata nashinda ni mtu mzima ama ni mtoto. Nikuulize, huyu mtoto ni wenyu? Ndio first born. Ako na miaka ngapi? Enyewe hakunidanganya, aliniambia ako na 33 years. Lakini sasa hizi vitu haya tena, ukienda kwa handbag yake ako na bano, zile bano za watoto zile za kugonga na kidole ako nazo. Eh, anachezanga na watoto huko nje, nashinda sasa huyu. Kwanza kuna game ingine hapo nasikianga akiambia watoto wacheze. Eh, anapenda sana. Inaitwa Crack No Pay. Eh, ati hiyo akigonga bano yako na nguvu alafu ipasuke hata kulipa. Just imagine. So yani anyway, fanyeni hivi, kujeni tu mchukue. Ama wacha niwatumie kesho asubuhi kama mzigo. Eh, nimweke tu kwa gari washukishe hapo kwa hiyo stage yenyu, wamshukishe hapo kwa hiyo stage yenyu, cause mi nimechoka kabisa kabisa. Ati mlihama? Si basi nimtume kwenye nini? Basi mniambie mko wapi, nimtumanishe huko akuje huko. Ati hamtaki ajue kwenye mlihamia? Mimi nivumilie tu. Hii ni kama mmenishikisha handball sasa. Hii mmenishikisha handball hapo kwa penalty kabisa. Hata mama mkwe hata ni kama unisaidii. Bye.